Na mimi ni Shalom Robert kutoka wilayani Mufindi. Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule amewataka wananchi wa Mgololo kutunza miundombinu ya maji inayoletwa na serikali sanjari na kuwa walinzi wa vifaa ikiwemo mabomba ya kupitishia maji, nondo pamoja na saruji. Mtambule ametoa rai hiyo kwa wananchi hao alipotembelea kukagua mradi wa maji katika kata ya Makungu, eneo la Mabaoni, na kuwataka wananchi hao kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kutekeleza mradi huo ikiwemo kutunza miundombinu na kulinda vifaa vya ujenzi wa tenki la maji.
Tuwe sehemu ya kutunza hivyo vifaa. Tukiona mafundi wanaiba, sisi tuwe wa kwanza kukemea na kukataza. Tusiwe wa kwanza kununua saruji, tusiwe wa kwanza kununua vitu vya hapa ambavyo vilikuwa vije kwa mradi huu. Vitasababisha mradi usikamilike. Lakini na sisi tusiwe wezi kwenye mabomba hapa, tusiwe wezi wakati huu na tusiwe wezi mradi utakapokuwa umekamilika. Mradi huu una bajeti yake na rais ameshaitoa, na nchi hii ni kubwa kweli, na Mheshimiwa Rais anahangaika kila sehemu. Kwa hiyo huko anajua ametoa hii, amekamilisha. Mabomba yakipotea ni sisi wenyewe tumejiangusha.
Mhandisi wa maji wilaya Mufindi RUWASA Engineer Happiness Mrisho amesema mradi huo wa maji utahudumia vijiji vitano ambavyo ni Isaula, Mabaoni, Makungu, Kiyowela na Lugema, huku akiridhishwa na kasi ya mkandarasi anayetekeleza mradi huo.
Kijiji cha Isaula, Mabaoni, Makungu, Kiyowela na Lugema. Kasi ya mradi sio mbaya kwa kweli, ni mkandarasi ambaye ana uwezo na ana vifaa vya kutosha site.
Diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo amempongeza mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini Mheshimiwa David Kihenzile kwa kuendelea kuwasemea wananchi wa kata hiyo, huku katibu wa mbunge Aida Kaduma akiwataka wananchi hao kutoa ushirikiano kwa mkandarasi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Sisi wazawa wa Mgololo hii kwetu tunaona kama ni kiini macho. Hatukuwahi dhania, hatukuwahi tarajia wala kutegemea, lakini leo tunashuhudia sasa, tunaona kama tumeshapata maji. Mara ya kwanza tulikuwa tunaona kama ni hadithi.
Nimshukuru na Mheshimiwa mbunge kwa kazi anayoifanya ya kuhakikisha anasukuma mafungu yaendelee kuja huku ili wananchi hawa wapate haki yao kama wananchi wengine. Lakini niwashukuru pia na wananchi na viongozi wote wa vijiji vyote vitatu kwa ushirikiano na wenu kwa hawa wakandarasi na wananchi kwa ujumla. Muendelee kuwapa ushirikiano ili huu mradi uweze kukamilika haraka. Nyie mkiwa wagumu na wazito, kwa kweli mradi hautaenda. Mumpe ushirikiano hata wakati utakapofika wa kuchimba mitaro, basi muhakikishe mnahamasisha vijana kwenda kuchimba ile mitaro ili maji yaingie mapema.